Tanda, mbona sio mwelewa? Hebu jaribu kunipa nafasi kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Ukiisha kila kitu kitakuwa sawa.
Kama mimi ndio ninayelipa kodi, basi siondoke. Lakini kama utakuwa na uwezo wa kuweza kulipia kodi, mimi nitakuwa radhi kuondoka. Kitu kingine ambacho ni muhimu kukijua, ukiweza kujilipia kodi, basi uweze kununua na furniture zingine za humu ndani, maana hivi vitu vyote nitaondoka navyo. Natumaini umenielewa vizuri.
Tanda, muogope Mungu. Hivi umefunga kweli wewe? Muogope Mwenyezi Mungu kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Mimi nakupenda sana. Na wewe ndiye mume wangu aliyekuchagua katika haya maisha. Unanipa mtihani mkubwa, unajua kabisa siwezi kuuvuka.
Latifa, naomba ujue kwamba usidhani sijui kwamba ninachokifanya ni makosa. Najua vizuri. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijui hata nifanyeje, kwa sababu hichi kipindi nimejikuta yani sijui mimi mwenyewe nifanye nini. Kingine, hebu endelea kunivumilia, nipe muda, kwa sababu nimebakiza miaka 15 tu ili niweze kukua. Miaka 15 tu imebaki. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini nahitaji kukua nikifikisha umri wa miaka 15? Majibu yake ni rahisi sana. Kuna kipengele cha ujana nataka kumalizia kwanza. Yaani baada ya hapo nitakuwa nimemaliza mambo yangu, then kila kitu kitakuwa sawa. Natumaini unanielewa vizuri. Pia mimi sio muongo, nikikuangalia usoni mpenzi wangu, nakuona kabisa unaitaka ndoa kwa mihemko ya Ramadhani. Subiri ya mpenzi, nakupenda. Babe, Mahabuba, Tashtiti. Hii ni Kalia Nyonga. Lazizi. Hii ni Mkalia Nyonga Tashtiti kwa ubani.
Pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma,
Abduli. Abduli. Zakayo hapa bwana. Eh bwana, vipi? Mbona sikuoni bwana kwenye kamari?
Bwana sikiliza. Nishakwambia mambo mimi siyataki saizi. Hivyo uone huu mwezi wa Ramadhani saizi?
Sawa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tulizoea kukuona kwenye kamari.
Hata kama nisikilize. Alafu nimeshakwambia kunifanya mazoea na mambo ya kamari mimi sitaki. Alafu isitoshe, labda nikwambie kitu. Kama unashindwa kuheshimu mimi, kuniheshimu rafiki yako, unaniona ni mshikaji mwenzako, hebu jaribu kuheshimu huu mwezi wa Mungu. Huu mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao watu wanafanya ibada, wanajiweka karibu na Mungu wao. Lakini nikwambie kitu Bwana Zakayo. Hebu elewa kwamba kuna maisha baada ya kamari, lakini pia kuna maisha baada ya maisha haya duniani. Kwa hiyo nakuomba achana na mimi, hayo mambo siyataki.
Sawa, tulikuzoea lakini kwenye kamari ndugu yangu.
Hata kama alafu usinipe uongozi kwenye mambo ya ajabu. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe kwa sasa hivi tusijuane mpaka utakapoisha mwezi. Kama una lolote tukutane baada ya Ramadhani. Sawa?
Ndugu yangu, sifanye hivyo.
Naomba ondoka. Sitaki nikuone hapa.
Rudi kwenye mchezo.
Nimekwambia mimi nafunga mwezi huu, sitaki hayo mambo. Kwanza naomba ondoka.
Usinifukuze ndugu yangu.
Nimeshakwambia nisikukute.
Mimi ni rafiki yako. Abduli. Abduli. Lakini sawa bwana. Tutaonana siku nyingine.
Pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga,
Hapana, siwezi kulala na wewe. Muda mwingi nimekuwa nikimuomba Mungu aninusuru na huu mtihani. Kwa nini leo nilale naye? Ya Allah, niongoze mja wako. Niko kwenye kipindi kigumu.
Nipe nguvu na ujasiri wa kuyashinda haya mapito yenye mateso makali moyoni mwangu.
Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake funga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah.
Latifa,
Funga Ramadhani funga, kusengenya
ina maana umeshindwa kuziona hisia zangu? Ina maana umeshindwa kuelewa kabisa ni kiasi gani na care na wewe? Latifa, mimi nakupenda sana. Najua tuko kwenye mfungo. Najua pia nahitaji kujizuia, lakini mimi nashindwa nifanyeje. Nakupenda, nikikuona nachanganyikiwa. Mimi hata sijui nifanyeje. Latifa, mimi hata sijui nifanyeje kwa kweli. Anyway, mimi nilikuwa na ombi kwako. Najua katika hili utaweza kunisikiliza. Iko hivyo, naomba unifuate chumbani, mpenzi wangu. Mimi najua unanipenda penda sana. Kiukweli, ombi langu ni moja tu kwako, na naomba unifuate chumbani baada ya mimi kutoka hapa. Look at me, niangalie basi.
kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah.
Nakupenda. Please, nakuomba
Funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah.
Latifa.
Funga Ramadhani funga, kusengenya na nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga Ramadhani funga.
Nifunga kusengenyana nafunga, riziki za halali chuma, pate radhi zake Allah. Funga.